A promise of a better future, a warning for political rivals, and a vision that could define Kenya's next chapter.
Endelea na hiyo kazi mpaka tuhakikishe ya kwamba watoto wa Kenya wote wanapata nafasi ya kusoma.
In his latest address, President William Ruto presented a roadmap centered around education funding, affordable housing, economic transformation, and a promise to move Kenya forward to a first world nation.
Mimi niliwaeleza nyinyi na nilieleza taifa letu la Kenya ya kwamba elimu ndio inatuletea usawa.
But beyond the promises, the speech carried a deeper political message, a challenge to the opposition, and a reminder that the next election battle will only be fought through politics, but through competition vision for Kenya's future.
Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, ni kweli ama si kweli?
So, what exactly did the president announce, and what does it mean to the ordinary Kenyans?
Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu. Mimi tangu mwaka wa 2022 nimeongeza pesa ambayo tumeweka kwa elimu kutoka bilioni 500 mwaka huu imefika bilioni 780 kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma.
Let's break it down. From the first major focus was education, to the president highlighted changes around the Higher Education Loans Board, popularly known as HELB. The message was clear: students should be given greater access to financial support as they pursue higher education.
Kulipa walimu, hawakuweza kulipa suppliers, walikuwa hata mshahara ya wale lecturers haikuwa inatosha.
For thousands of learners across the country, education financing remains one of the most biggest challenge, and any reform in the sector directly affect their future opportunity.
Nikabadilisha, tukatengeneza model mpya. Hiyo model imebadilisha mambo katika mauniversity.
This administration presented the changes as a step forward, ensuring that financial changes do not prevent students from achieving their academic dreams.
Mimi nimesema sasa tunapeleka hiyo model one more step forward. Na ndio nimesema iko sheria bunge saa hizi ya Higher Education Loans Board Amendment Bill.
President also connected his education agenda with the legacy of the former President Mwai Kibaki, whose administration introduced major education reforms, including free primary education. By referencing Kibaki's achievement, the message was clear. Education remains one of the strongest foundations for the national transformation. The government says its goal is to expand opportunities and build a generation equipped to drive Kenya's future economy.
Unajua, wakati rais wa tatu wa Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Then the conversation moves on to another administration flagship program, affordable housing. The president defended the housing agenda as a key solution to unemployment, urban development, and housing shortage affecting many Kenyans.
Naelewana bana? Tuko pamoja? Si ndio? Si mimi ndio fundi ya hii maneno? Mimi ni fundi wa hii maneno vile hata nyinyi ni mafundi. Kila mtu afanye kazi yake bwana. Ama mnasemaje?
But beyond policy, housing has become one of the biggest political battlefield in the country.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Pia tumekubaliana ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hii Nairobi hii Ndio ilikuwa na shida kubwa sana, watu wengi wanaishi katika vitongoji duni. Ni kweli ama si kweli? Leo Kibera inabadilika, ni kweli ama si kweli? Leo Nairobi inakuwa na sura mpya, ni kweli ama si kweli? Mathare inaendelea ama haiendelei? Eastleigh inaendelea ama haiendelei? Hapa Nairobi tuko na projects 36 ya affordable housing ambazo zinaendelea, na tunajenga manyumba 180,000 kwa sasa Nairobi.
The president challenged critics of program, arguing that development cannot be achieved without making difficult decisions. The address also carried a strong political message directed to the opposition. The president accused his political opponent of lacking a clear development agenda for Kenyans and challenged them to present alternative solutions than criticism. The remarks signals that what could become a major theme of the Kenya moves closer to the next election cycle, a battle of ideas, achievement, and a competition for vision.
Sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili. Mtu anaongea hivi ako na akili kweli? Wako na akili kweli? Mimi nataka niwaulize. Mimi nasikia ati kuna mwingine anasema ati anataka watu waendelee kukaa kwa slums. Ati anapinga affordable housing. Ati wafanyabiashara wetu waendelee kuuza kwa matope, kwa mahali hakuna usafi, waendelee kuishi kwa jua, ati tusimamishe masoko ile tunajenga. Ati wanatuambia ati vijana wetu wale wa university na TVET waendelee kukaa kwa slums, tuache kujenga hostels. Mimi wakati niliwaambia kuna watu hawana akili, mlikuwa mnafikiri na waonea. Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, tuachane na affordable housing, ako na akili?
Looking ahead, the president outlined his big ambition, transforming Kenya into a first world nation.
Watoto wetu wa university waendelee kukaa vitongoji duni, tusijenge hostels ya watoto wetu kupitia affordable housing. Huyo mtu ako na akili?
This a bold promise around economic growth, infrastructure expansion, technology, and improved living standard.
Kazi ambayo inaendelea Kenya, I just want to assure the nation that Kenya is charging forward into the first world. We will never retreat into squalor, into poverty, into the slums. We are moving forward into a state and a city, and we are moving forward into a first world country.
For supporters, it represents hope for a strong economy. For critics, the focus remains on whether this promise will translate into a real change for the ordinary citizen. And beyond development, the president also emphasized the importance of national unity. He called on the Kenyans to move together towards the vision of transformed country, arguing that progress requires stability and cooperation.
Mimi niko tayari na kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Siasa ile ya zamani ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila itaisha mwaka huu tukipiga kura.
The message was clear that Kenya's future depends on citizens working together despite of the political differences. The address now ended with a strong warning against the president described as siasa ya fujo, politics associated with chaos and violence.
Hii uchaguzi hapa mbele ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa, sisi wote tutakuwa sawa, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja.
The administration maintained that the political competition must happen through ideas and democratic processes rather than an arrest. With the political environment already heating up, the message was clear. Stability will be the major theme going forward. From education funding to affordable housing, from economic transformation to political competition, the president's address outlined a vision that will shape national conversation in the months ahead. But the biggest question remains, will these promises translate into the real change that Kenyans can feel in their daily lives?
Hapa ni mashindano kati ya usawa na ubaguzi, kati ya umoja na ukabila, kati ya maendeleo na mambo ya kurudi nyuma. Are we going to be moving forward into first world or are we retreating into poverty and into squalor? Tunasonga mbele into the first world. Wangapi wanasema tunasonga mbele into the first world?
What do you think about the president's agenda? Are these the right priorities for the Kenya's future? Or are there other issues that should come first? Share your thoughts in the comment section. Subscribe and follow for more detailed political analysis beyond headlines. I'm Brian Nyacha.